To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Can somebody wake Kibet up? Yaani yule mtu mwenye ako karibu na Kibet, mguseguse tu hivi mwambie Kibet amuke. Kibet is sleeping. Huyu jamaa amelala. You know, since yesterday I've been wondering, huyu jamaa kwa nini anaongea hivi? Anaongea story mingi, anaongea vitu vyenye havieleweki. Kumbe huyu jamaa amelala. This man is sleeping. Unajua kuna watu wengine wanaweza wakalala usiku. Nilikuwa naambiwa hiki kitu kama story, lakini saa hii I've come to realize this is a reality and it really happens. Eti mtu anaweza akalala usiku hivi, halafu akaota, akiwa anaendelea kuota, akaamuka kutoka kwa kitanda, akatembea, akaenda, akaenda, akachukua hata panga, akaenda shambani, akakatia ng'ombe ile napier grass, akakata, akakata, akapepa, akaleta mpaka nje, akaweka hapo, halafu akarudi tena kitandani. Eti asubuhi ndiye anakuja kujipata ako mchafu mchafu, hakuwa anajifahamu akifanya hayo yote. Hiyo mambo inawezekananga? Mniambie, mimi sijui. Ila nilikuwa naambiwa hivyo. Lakini sasa nimeanza kuona inawezekana. Ni kama ni ukweli. Manake huyu Kibet ni kama amelala. Ndio manake jana nilikuwa najiuliza Kibet huyu kwani ni mkale? Mimi naonanga wakale wanakuanga na akili angalau. Kumbe hata si eti kwa sababu yeye ni mkale ama nini. No, ni usingizi. Kibet is sleeping. Yaani mimi ningependa yule mtu mwenye ako karibu na Kibet ampige pige hata mashapu kidogo, aconfirm kama kweli Kibet ameamka ama amelala. Senior Dave, wewe uko karibu na Kibet, umekaa na yeye hapo, amekuletea file yenye haieleweki. That man is dreaming. Eti ameleta order from above that you close your studio. Eti your studio is under investigation. That is a dream. That's a dream. Huo ni usingizi, jamaa amelala na akaota. Hiyo ni ndoto. Hey. My people, you know, they have tried. Wameng'ang'ana, wamejaribu. Lakini hao taufuko kujaribu kwao kwote wamepata mwisho wake, wanatoka hapo na sufuri. It's as if there is nothing ambacho wamekifanya. Wamemjaribu DCI Fred. And I told you people, hawa watu tangu mapema they are hunting Senior Dave. Wanamng'ang'ana kabisa, wanatafuta DCI Fred, not Senior Dave. They were looking for DCI Fred. Lakini kila ambavyo wanaenda kurusha ile inaitwa ile kitu ya kurusha kwa mto alafu unashika samaki hivi. Hiyo kitu sasa. Wamerusha, samaki haikuji. Wanarusha, hawapati DCI Fred. Wanarusha, wamejaribu kupita mbinu zao zote mpaka wameona huyu mtu hawezekani. Yaani amekaa ni hapatikani. Ni ile samaki yenye ni mwerevu. Ukipita hapa anaenda huko. Ukikuja hivi anajua vile anaepa. Sasa wameona kile kitu ambacho wanafanya ni kuanza kutishia Senior Dave. Maana sasa wameangalia wameona, njia hii tumejaribu imekataa. Sasa wacha tuone, manake hii studio hii ndio inaletanga haya maneno yote. Wacha tufunge hii studio. They have come with fake news. They have come with fake orders. Yaani kwanza hata ninakaa hivi najaribu kujiuliza, eti Kibet. Kibet sasa atatoa wapi ana order ya kumwambia Senior Dave afunge studio? Hiyo which kind of order is that? Which kind of order is that? Manake kama ni order za kuangalia kama hii business ni mzuri, manake that one is like a business. Hata ile permit yenye utaenda kukatia that business, that studio yenye Senior Dave anafanya, either itoke from the media, ile Kenya inaitwa Kenya Film Classification and Sijui Board. Hiyo ndio media yenye inaangalia video zote, iangalie mambo ya radio, mambo ya TV, mambo ya media. Hiyo ndio inaangalia. Ndio inakupa kibali cha kufanya hiyo kazi. Ama kama unaioperate kama biashara, wengine unapata amekata ile stika ya kanjo. Sasa huyu Kibet na hii mambo yote sasa imehusikana vipi?
Kibet kama yeye ni askari, ni askari, ni AP, akae huko kwa police station. Akae kwa petrol station, kwa hata aenda kwa petrol station sasa. Hata sijui anatafuta nini kwa police station. Aende huko police station, akae hapo. Mambo ya studio na nini sina muingilia aje, simemuuma aje. Mwisho kuna vitu zingine mimi nashangaa. Ndio sasa ukuje kushangaa uone hii dunia iko na maneno. Hii dunia kuna watu wengine wanapokuangalia ukifanya mema wanaona ni kama unawaudhi. The moment you continue doing good to others, lakini kwa wengine ni kama wewe ni mwiba unawadunga, ni kama wewe ni sumu kwao. They don't want to see you, hawakupendi. Lakini hata ukifuatilia vizuri, ni vile tu hawa watu wanaonewa tu tena huruma. Senior Dave hata akiamua kufanya vizuri, afuatilie hiyo order vizuri, you will find that that order haijatoka anywhere. That order imekuwa forged in the forest under the tree. Yaani ni ile mtu ameenda akakaa chini ya mwembe akafikiria, huyu jamaa sasa ametusumbua, tufanyeje? Huyu jamaa tujaribu tu kumutisha na hii makaratasi. Ndiye akaenda akaforge, akaandika rubber stamp, anaweza akapata ya mahali popote pale, akapiga akakuletea kukubabaisha. Senior Dave, usitishwe, usitishwe na vitisho vyovyote ambavyo vinatoka kwa Kibet. Kati hizo vitisho zimetoka kwa OCS. By the way, kama huyu OCS ni mwanaume kweli, kama OCS anakiona kile kitu anafanya na anaona kile kitu anafanya kiko right na yuko sawa, wacha atoke kule mahali yuko, ateremke mpaka hapa kwa Senior Dave, amwambie Senior Dave, makosa yako ni hii na hii na hii. Either you are operating a business illegally, ama wewe umeua, ama wewe umefanya nini. Sasa tumeamua ufunge studio yako and this studio is under investigation. Akuje kama yeye ni kichwa kweli, kama yeye anajua chenye anafanya kweli. Yes, lakini mambo ya vitizo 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 baridi, Senior Dave, usiogope chochote. There is nothing ambacho OCS atakufanyia. Manake ingekuwa hiyo barua yenye amelete, watu wa Kenya Film Classification wamekuja wakaangalia na wakawekea dosari kazi yako kweli, wakasema kile kitu unafanya ni kibaya. Hapo ndio ungeangalia, ungeuliza ni vipi kazi yangu nimefanya kazi mbaya kivipi, kwa nini, nimekosea nani, wapi, kumeendaje, kumefika hapa. That is when ungejiuliza maswali. Lakini with this vibarua vimetoka kwa OCS, that's nothing and that is nonsense of the highest order. Hizi ni vitisho. I'm telling you. Ndugu zangu, hizi ni vitisho. Ili wajaribu kuona kama watatisa Senior Dave. Wakisamtisha waone kama anaogopa, atepetee kazini, kazi iache kuendelea, manake Senior Dave pia akipotea, akiacha kufanya kazi, hata DJ Freddy ataenda kufuatilia gaidi. Atamfuatilia vipi? Na hiyo DJ Freddy kazi yenye anafanya ni ya kusaidia Senior Dave. Sasa ndio wamegeuza kibao, wameona kwa sababu DJ Freddy amekaa mgumu kumpata, wacha waachane naye, wakamumaliza Senior Dave. Hii ni tati wakimaliza Senior Dave watakuwa wamemaliza DJ Freddy. Si eti kumuua asiendelee na ile kazi. Lakini mimi ninakuambia yule Mungu ambaye tunamuomba hawezi akaacha Senior Dave na DCI Fred. Tuendelee kuombea Senior Dave, tuendelee kuombea DCI Fred. Hata maombi nimeona kwa mlima. Hey, I'm coming with that analysis. Hiyo sitaki kuiongelea saa hii. Ni vile pinipisi hapa na pale, sitaki kuongelea mambo ya mlima. Mambo ya maombi kwa mlima. I'm coming next with that episode. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, lakini hii ya Kibet inamuuma sana. Kibet kama ni kifo kinamsukuma, kweli hicho kifo kinamuita. And hiyo kifo imemuita na nguvu za hali ya juu. And I'm telling you people, Kibet, Kibet, Will rest in peace hivi karibuni. Manake mimi naona hiyo kifo imemsunguza sana. Yaani kifo haitaki kumpa amani. Hii yote yenye anafanya hivi ni kifo kinamuita. And I told you people, Kibet, it's not necessarily auliwe na DJ Fred. Kibet anaweza akauliwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, aidha akajinyonga mwenyewe, aidha akajiua yeye peke yake. Akija kurealize ametumiwa, ametumika kama tissue paper ambayo imepangusa ikatupwa. The moment atakuja kurealize ametupwa, amefanana tissue paper, atajiua mwenyewe. Na kama sio hivyo, huyu mtu ambaye anamtumika amue yeye. Oh yes, atamuua yeye, kwa sababu atajaribu kufanya hivi, manake I'm very sure Kibet anapoenda kwa OCS anamwambia sasa, mkubwa, tukifanya hivi hii ita succeed, hii ita succeed, ina fail. Mkubwa, ile ile ilifail, lakini saa hii nimeona tufanye hivi, tukifanya hivi hii nayo tunanasa mara moja. Wakifanya hivyo ina fail. Mwisho OCS atakasirika, amwambie Kibet, mimi na waste muda wangu wote ili hali hakuna kitu kinafanyika, amukwinde yeye mwenyewe. Manake pia OCS ako na hasira, hataki ajulikane ili hii mambo iendelee mbele, hataki. The moment ataona hizi series zinaendelea kusonga mbele, that is the time ataamua kummaliza Kibet. He, mnaona? Mungu awabariki. I'm coming next with a very hot analysis.